Oye! Mimi leo sikualikwa kuhutubia kama zile hotuba zetu tulizozoea. Mimi leo nimeambiwa njoo useme na watoto wako. Kijana, ujana ni historia ya binadamu katika maisha. Historia inayojengwa na umri wa binadamu anapozaliwa tumboni kwa mama yake. Tunazungumzia kati ya miaka 14 mpaka miaka 45. Awe wa kike awe wa kiume, kundi hili tunawaita hawa ni vijana. Sifa ya kwanza, vijana hawa wana nguvu. Kwa hiyo wanajulikana kama nguvu kazi ya taifa na jamii. Hawa ni walinzi wa taifa lao. Lakini vijana hawa ndio chachu ya mabadiliko. Ukiangalia duniani kote, mabadiliko yoyote, yawe ya kisiasa, yawe ya kiuchumi, yawe ya kijamii, yanashikwa na vijana. Lakini kijana anawaza leo, anawaza na kesho. Lakini mtu mzima anawaza kesho tu, na kesho hiyo mara nyingi atarejea vipi kwa Mola wake. Ni umri ambao una mambo mengi sana. Umri huu unatakiwa usome, uongo kweli? Umri huu unatakiwa ujenge mahusiano ya familia, uongo kweli? Umri huu unatakiwa uijenge familia yako na nyumba yako na maisha yako na gari lako, uongo kweli? Umri huu unatakiwa uwe kiongozi katika taifa hili, uongo kweli? Kwa hiyo ujana una mambo mengi. Kama hujajipanga vizuri, mengine yatakuporochoka. Ni sawa na mama aliyebeba kikapu. Ndani kina embe, kina mchicha, kina boga, sijui kina bamia, kina nyanya chungu. Kama hakupanga vizuri kulingana na maumbo ya hayo mazao, mengine yatazidi kudondoka kadri anavyotembea. Wanaanza kuwapanga vizuri kwenye kile kikapu. Kwa maana anakuzaa, anakulea vizuri, muda wa shule ukifika anakupeleka shuleni. Unapoanza kwenda shuleni unapangwa, unakutana na walimu mbalimbali wenye kaliba mbalimbali, uzoefu mbalimbali, wanazidi kukupanga ili ukae vizuri kwenye kile kikapu. Lakini unapomaliza shule unakutana na dunia na yenyewe inakupanga ili utoshe na kukaa vizuri kwenye kikapu. Kwa hiyo kubwa, kijana ni usikivu, kijana ni utii, kijana ni kucha Mungu, kijana ni uzalendo, kijana ni heshima. Ukishakumbatia hayo mambo unaweza ukawa yoyote katika hii dunia. Lakini ukikosa heshima, ukakosa utulivu, ukakosa uzalendo, hata upige kelele vipi, ndoto haitatimia. Ndoto yako haitatimia kwa sababu utakuwa umejitengenezea chuki, umejitengenezea hasira, umejitengenezea kukataliwa. Watu wakikuona wanakuona mtu wa hovyo, hawawezi kukusaidia kwa jambo lolote lile. Kwa hiyo vijana ni pamoja na networking. Lazima utengeneze mtandao wa watu wazuri, mtandao wa jamii nzuri, mtandao wa siasa nzuri, mtandao wa uchumi mzuri. Ukiingia kwenye mtandao wa siasa mbovu, utakuwa wa hovyo. Ukienda kwenye uchumi wa hovyo, unataka utajiri wa haraka haraka, ukaanza kuuza dawa za kulevya, tutakupeleka gerezani. Ukienda ukahaba, ukimwi utakuondoa. Kwa hiyo kijana lazima uwe na nidhamu. Ukishakuwa na nidhamu, mambo yote yanakuwa yanateleza tu. Hata ukiwa yatima leo, utapata baba na mama wa kukulea. Tunayo wengine mifano hai. Mimi nilishawahi kuzungumza sana na vijana hawa. Nimempoteza mama yangu nikiwa kidato cha 3, nikampoteza baba yangu nikiwa mwaka wa kwanza chuo. Ila sijawahi kulia eti sasa nitaishije. Nimepata baba wengine wa kutosha, nimepata mama wengine wa kutosha, ninawaamisi wazazi walionizaa kwa sababu niliwazoea. Lakini leo niko hapa mkuu wa mkoa, hayupo baba, hayupo mama, wameniacha bado kijana mdogo kabisa, hata ndoto zangu hazijatimia. Lakini kijana ana sifa ya kutokuwa mwoga, ndio maana mambo mengi ya hatari yanawakuta. Sasa sisi vijana tulio wengi, kwanza tunachagua kazi, tunataka white collar jobs. Ukiangalia kazi hizi za ajira ya kawaida katika nchi yetu, tunaweza kuajiriwa maofisini hatuzidi 20%. Zaidi ya 80% ni kujiajiri. Na ninyi mnakuja vyuo na vyuo vikuu, maana yake mnaongezewa maarifa ili mtumie fursa zilizoko muweze kujiajiri. Sasa wengine atasema yule anapiga kelele kwa sababu mkuu wa mkoa ameajiriwa. Hapana.
Mimi Dr. Samia amenitoa nyumbani wakati nakuwa mkuu wa mkoa. Nyumbani nilikuwa nafanya nini mpaka Dr. Samia anione? Nilikuwa nafanya kazi za kawaida kama mtu mwingine ili niwe na kipato, nisiwe omba omba. Kwa hiyo nimefanya kazi za mikono yangu na talanta Mwenyezi Mungu alizonipa. Nimepika kama kataka. Nimeuza chakula. Hakuna biashara yenye hela kama kuuza chakula. Faida yake wanabiashara mtaniambia ndio nyinyi ni 50%. Hakuna biashara kama hiyo duniani. Kwa hiyo nilikuwa natamba mjini kwa ajili ya kuuza wali, michuzi, supu. Ukinikuta asubuhi unga nimevurugika, napika chapati mwanamke kama sijielewi vizuri. Naamka saa 11, sitaki mteja wangu aumie, nakaa mwenyewe jikoni, wasaidizi watanisaidia mambo madogo. Nikishamaliza kupika naingia saluni na wasuka watu nywele. Mimi Halima Dendego. Ninatoka hapo nimemaliza yote vijana wangu. Mimi haya naongea ya ukweli, sio kwamba nadanganya. Ikifika saa 12 naenda kutafuta maji ya kuoga, nguo yangu nzuri iko wapi? Ninaenda, nilikuwa na bendi. Naenda kwenye bendi yangu pale na watu wangu marafiki wanakuja. Nikiona wamehamasika napanda jukwani naimba kawimbo pamoja, wanapiga makofi wakinitunza na milioni. Kwa hiyo kijana, usitegemee tu ajira moja, mshahara mmoja, hautoshi. Wewe uangalie mke wako, wewe uangalie mume wako, wewe uangalie wazazi wako waliokusomesha, wewe jamii na lazima uchakalike kijana, na ndio sifa ya kijana. Vijana oye! Vijana safi! Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, amani ya Tanzania, ubora wa nchi yetu, ubora wa viongozi wetu wakiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kutupa sisi fursa ya kutafuta hela. Ujana ni hela, ujana ni kazi, ujana ni nidhamu, lakini ujana ni uzalendo kwa taifa lako. Tunapita kwenye mitandao, wakiamka asubuhi tayari matusi. Nchi gani hii? Maisha gani haya? Hii nchi nayo, anayekwambia hiyo nchi toka amezaliwa yuko Makiungu, hajawahi kutoka Makiungu mpaka leo yuko Makiungu, hata Dar es Salaam hajafika. Tembeeni muone watu wanapopata shida katika nchi zao. Utaiheshimu mama Tanzania, utamheshimu Dr. Samia. Nchi hii, mtoto wa maskini, mtoto wa tajiri, kuanzia awali mpaka chuo kikuu, vyuo dahali, mtu ashindwe mwenyewe kusoma, mnataka nini? Kuwa vyuo vikuu sio kuwa maradiko kiasi kwamba ukadharau mazuri ya kwenu yanayofanyika, lakini ni kuwa analisti mzuri wa kujua mazuri yaliyofanyika na yale yenye mapungufu utoe mchango wako. Jamani, muda wa vyuo ni mdogo kweli kweli, miaka 3 mpaka 5. Uongo kweli? Ukifanya vizuri miaka hiyo, maisha yako yote utaishi vizuri. Ukiharibu hiyo miaka 3 au 5 utakaokuwa chuoni, maisha yako yote utalia na kusaga meno. Mkishafika hapa, mnakutana kutoka maeneo tofauti tofauti, tabia tofauti tofauti, na hamjuani. Kwa hiyo hamna anayemjali mwenzie. Kwa hiyo mtu akifika hapa anaweza akafanya lolote kwa kujua baada ya miaka 3 anarudi nyumbani kwao, wala hata kuona wewe tena. Muliangalie hilo, na hili linaenda kote kote. Wapo wenzenu wamejiua wanaume kwa ajili ya vyuo, wapo wanawake wamejiua kwa ajili ya vyuo, wapo wameondoka na ukimwi kwa ajili ya vyuo, wapo wamedisco kwa kuona kwamba vyuo ni sehemu ya starehe, ni sehemu ya kufanya mambo ya ujinga na kusahau masomo. Niliwaambia kula nanasi kunataka nafasi. Kilichokuleta hapa ni shule, kilichokuleta hapa ni masomo. Fanya hasira, soma kwa bidii, toka na grade nzuri, ingia mtaani ufanye biashara, ingia mtaani upate kazi, nunua simu yako ya kwanza ukijitamba kabisa, this is from my pocket. Tarehe 27 imefika, tusisukumane. Nyinyi ndio mnatakiwa muonyeshe mfano kwa wadogo zenu kwamba sisi ni wasomi, tunajitambua na tunatambua hili ni jambo la msingi katika taifa letu. Tunatoka tunaenda kupiga kura. Hapo ule mduara wa ukijana wako utakuwa umekamilika.